Ni dhahiri kuwa ujuaye uchungu wa mwana huwa ni mzazi. Ni sehemu inayoambatana sawa na machungu ambayo wazazi hao katika eneo la Racecourse wangali wanapitia. Hii ni baada ya mwanao kupoteza uwezo wa kutembea baada ya jengo la shule kuporomoka na kukatiza maisha wanafunzi 8, huku wengi wakiwachwa na majeraha.
Mgongo yake vile iliumia, ili affect the central nervous system yake iliaffectiwa. Saa hii hata vile tunaongea ni mshipi amefunga. Ako na mishipi mbili, anabadilishanga hii akimchokesha anabadilisha hiyo ingine. Sababu kuna ile iko na chuma na kuna ile ingine iko soft.
Yamkini ni tukio ambalo lilibadili shughuli nzima ya mtoto huyu wa darasa la 7 kwa jina Alex Muturi, ambaye sasa analazimika kufanya mambo tofauti na vile alivyokuwa anafanya hapo awali. Wazazi hao wanataka serikali kuwasaidia na gharama ya matibabu kwani ni ghali mno.
Si kila wakati ni kutumia pesa kutoka asubuhi mpaka jioni. Na tangu last year bado ni pesa inatumika. Hii kanyumba tunakaa ni kandogo, lakini bado kanatu accommodate sisi na tumekubali. Lakini hata kuilipa inakuwa ni majirani wema. Saa ingine nasumbua mandugu zangu, saa ingine nasumbua makazini zangu, my brother in laws wananisaidia kulipa. Juu hatuna ile namna. Hata kukula bado ni hivyo hivyo.
Na huku shule zinapotarajia kufunguliwa, wazazi wanaomba Wizara ya Elimu kuingilia kati, kwani hadi sasa mwanao anahitaji shule spesheli kufuatia hali yake hafifu.
Kama minister wa masomo, huyu mtoto wa saa hii hana shule, wamuangalilie, na anahitaji shule ambayo itakuwa na vifaa akiwa katika ile hali yako, zile zitaweza kumsaidia kama choo ile ya kukalia.
Kwa upande wa wazazi ambao watoto wao waliponea, wanahoji kuwa wako tayari kurejesha wanao shuleni iwapo tu watahakikishiwa usalama. Hadi sasa macho yote yanaelekezwa kwa Wizara ya Elimu nchini kuhusiana na namna mchakato mzima utafanywa kuhusiana na swala la watoto kurejea shuleni. Wizara ya Elimu chini ya Waziri George Magoha inaombwa kumakinika na kukumbuka wazazi walioathiriwa na mkasa huu, ambapo kipindi hiki ambacho wanafunzi wako katika harakati ya kurejea shuleni. Ndio taswira kamili tunayokumbana nayo hapa katika shule ya Precious Talents Top School, ambapo wazazi wanashikilia kwamba wako tayari kuwarejesha wanao shuleni, huku wakisihi Wizara ya Elimu chini ya Waziri George Magoha kuimarisha mikakati ya kutosha ya kuimarisha masuala ya usalama katika vyuo mbalimbali humu nchini. Faith Anyula kutoka kijiji cha Gando katika kaunti ya Nairobi.